Karibuni sana hapa Wasafi TV, na nilivyopata taarifa kwamba mnamsaidia Nandy kuitambulisha ngoma yake, kwanza nilifurahi sana, lakini kitu ambacho watu wengi tungependa kujua, imekuwaje sasa hivi nyie ndo mnaitambulisha ngoma ya mtoto wenu?
Kwa kweli sisi kuna zawadi ambayo tulipewa na Nandy ya nyumba. Sasa na sisi tunabidi tumsurprise kwa kumsaidia kuitangaza hii nyimbo yake ambayo ametupa tuilete hapa leo. Sio yeye ametutuma, sisi ndo tumechagua sisi wenyewe kuja kuitambulisha hii nyimbo ambayo iko kwenye album ambayo ataitoa. Yeah.
Okay. Kwa hiyo zawadi ambayo mmempa ya kutambulisha ngoma yake ni zawadi endelevu au ni kwa hii tu kwa sababu aliwapa nyumba?
Ni kwa sababu sio kwa ni itakuwa endelevu, lakini kwa itachukua muda kufanya tena hivi, kwa sababu sio kwamba itakuwa ndio kila mara tunafanya namna hii kwa sababu tumepewa nyumba. No, hii tumeifanya tu kama surprise.
Ni kwa mara yenu ya kwanza kabisa kama wazazi, experience ambayo mmeipata, mnaona kuna ugumu gani wasanii wanavyozunguka kufanya hii media tour?
Kwa kweli naona ni shughuli kubwa sana kwa kweli, sababu toka asubuhi unaingia hapa unaongea, unaingia hapa unaongea, ni shughuli ndefu sana, kwa sababu at least ingekuwa hata unaingia redio mbili tatu, hizo redio zaidi ya 7, ni shughuli kubwa kwa kweli.
Oh, yeah?
Wanachoka, inabidi at least hata ingekuwa kuna sehemu ambayo labda mnafanya mahali pamoja, move sababu ya foleni nini nini, ingesaidia kidogo.
Oh.
Yeah.
Okay. Nandy wakati anaanza mziki kwa mara ya kwanza kabisa anataka kuanza, nyie kwa upande wenu mlitoa support ya moja kwa moja au hamkumsupport mpaka sasa hivi alipokuwa kwenye peak ndio ukasema kumbe mziki, ngoja tuendelee kumsupport?
Unavyosema ni sawa, ni kweli. Mimi kama mzazi kwa mtoto wa kike anapoingia kwenye game ya muziki, kwa kweli siwezi kumsupport, lakini sababu sisi nyumbani kwetu kwanza ni watu wa muziki. Yaani muziki uko kwenye damu. Kwa hiyo hatukupenda kuendekeza huo muziki kwa sababu tulikuwa tunajua huko zamani watu walikuwa wanasema muziki ni vitu vya kihuni huni. Kwa hiyo ikabidi kidogo niwe mkali, lakini baada ya yeye kujitahidi yeye mwenyewe kupenya penya na kuonyesha kwamba kuna kitu fulani, ndio ikabidi tuanze kumsupport kwa kweli.
Alivyotuletea wazo la kwamba anataka kufanya mziki, na kati kweli si familia yetu ni ya kumcha Mungu, watu wa maombi na gospel tunaimba, na yeye pia alishawahi kuimba, alikuwa anaimba hata kanisani nini, lakini ilipofikia hatua ya kwamba anataka kufanya mziki, hatukutaka moja kwa moja yani kama vile kumkatisha. Hapana, kama unapenda kuimba basi imba gospel. Umeona eh? Kuna kitu ambacho nimekigundua, kitu kimoja kwa watoto ambacho wazazi tunataka tujifunze. Watoto unatakiwa uende nao taratibu, kama vile mtoto anavyozaliwa anatambaa, mwisho anatembea. Kwa hiyo tulivyoona Nandy anaimba, anafanya muziki wa Bongo Flava, tulijitahidi kuwa naye karibu ili tujue ni kitu gani anafanya. Kwa mwanzo tulimbishia bishia, lakini aliendelea kuniambia mama, mimi nataka kufanya muziki. Nikamwambia baba, basi kama anataka kufanya muziki Nandy, hebu tumsupport, tumwangalie, tusimkatishe katishe. Swala la kuimba gospel anapenda na anaimba nyimbo za gospel, anaimba vizuri tu. Lakini kwa mfano kama Nandy hapo alipofikia amepiga hatua kubwa sana. Lakini ninajua wakati wa Mungu ukifika ataimba gospel. Tunamuombea.
Natamani aimbe gospel pia.
Tunatamani aimbe gospel kwa sababu si unaona pia wadada wanaimba gospel wanang'ara vizuri tu, na yeye ana sauti vizuri ya kumwimbia Mungu.
Okay. Hivi Nandy kabla hajatoa nyimbo waga anaileta kwenu muisikilize, mtoe ushauri wowote hata kimaadili kama wazazi kabla hajaileta kwenu?
Sana. Anakuja na nyimbo nyingi. Akija na nyimbo hizo anamuonyesha kwanza babake. Babake ndo mchaguzi mkubwa wa nyimbo zake. Anamuonyesha kama nyimbo 3 4. Baba, mimi na hii na hii na hii, lakini nataka labda kutoa nyimbo, nataka kufanya video. Babake anamwambia hii hapa naona itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo akishachaguliwa na babake, yani akiondoka habadilishi. Anafanya kitu hicho hicho. Na kweli tumeona ambazo nyimbo babake amemchagulia zinakuwa zinafaa vizuri.
Okay. Kama mlivyosema nyinyi ni wazazi ambao mnamjua Mungu, Mnajali issue nzima ya maadili. Nandy sasa hivi ni msanii, kwa upande wake katika swala zima la mavazi, sometimes tunakuta wasanii wanavaa nguo ambazo zinaonyesha maungo, na ndio kama hivyo, nyinyi ni watu wa dini, hilo swala mnalichukuliaje kwa upande wa Nandy?
Hilo swala unajua tayari sasa Nandy ni mwanamuziki, tayari anaimba Bongo Flava. Angekuwa anaimba gospel, ungeshangaa hata yeye mwenyewe mavazi yake yangeenda kigospel gospel. Lakini tunachojitahidi ni kwamba avae nguo kama msanii, lakini zisizidi kiwango. Kuna ile kwamba hata mzazi ukimwangalia haifai, hata watoto wadogo akiangalia haifai. Wewe mwenyewe mzazi ambaye mtoto anatoka barabarani, unajua hamna kitu kizuri kama mzazi kupata sifa nzuri ya mtoto wako hata akiwa barabarani. Kwa hiyo akitoka Nandy amevaa vitu ambavyo ni havifai, tunajaribu kumshauri. Yapo ulipovaa hiyo kwa leo kwa kweli hivyo, lakini tunazidi kumueleza na anazidi kuelewa. Siku zinavyozidi kwenda anaendelea kubadilika ili abadilishe labda mavazi, japokuwa hana mavazi yale ambayo ya kufanya yani kwamba ameacha labda maungo wazi, ameacha labda maziwa wazi.
Okay, huwa mnajisikiaje mnapokutana na skendo ambazo sio nzuri, mbaya kwa upande wa Nandy, kama ile ambayo ilitokea kuhusiana na Billnass na nini na vitu kama hivyo, kwa upande wenu nyie kama wazazi?
Kama mzazi lazima uumie. Yaani kama mzazi ambaye anaelewa maana ya maadili ni nini, lazima uumie. Kwa sababu umemlea mtoto katika maadili mazuri, kesho inakuja kutokea jambo kama lile, sidhani kama utafurahia. Ilituumiza sana wazazi, na tukaa karibia siku 3 ni hatujala nini, lakini yani mtu unajikuta tu unakunywa maji. Ukigeuka huku familia inakushutumu kama vile wewe umemtuma. Kwa sababu mtu anakupigia simu anakuambia sasa tumeona kwenye mitandao ndio nini? Mambo gani haya? Sijui nini. Sasa ukifikiria mtu akikuuliza mambo gani haya, yani kama vile mimi nilikuwa natembea na Nandy nimemshika mkono, kwa hiyo hata yale aliyofanya mimi nayajua. Kumbe wewe unavyoshangaa ndo na mimi nashangaa hivyo hivyo. Lakini sio jambo zuri. Kwa kweli inaumiza sana wazazi, inatesa sana wazazi. Na kuna wazazi wasanii wengine wanafanya mavitu yao kama labda kiki au nini. Lakini wanapofanya vile vitu wakumbuke nyuma kuna watu wangapi wanawafikiria. Kuna watu wangapi wako nyuma yao. Labda kama wewe mwenyewe tu unaishi kama gogo tu unaenda, lakini kijana yoyote au wa kike au wa kiume, kama una wazazi, una ndugu, una walezi, alafu unapofanya vitu vya ajabu ambavyo sasa hicho kitu hakimgusi baba na mama tu, kinagusa jamii nzima. Kumbuka wewe unaona ni sawa, lakini unajishushia heshima yako. Mwisho wa siku ndo unakuta mtu amekufa kisanii. Mwisho wa siku unakuta yani huthaminiwi tena. Mimi ninachomuomba Nandy, alifanya makosa yale na ilikuwa kwa sababu alituambia mama ilikuwa ni karibia miaka 3 iliyopita ndio ile picha ilipigwa. Lakini nikamwambia hata kama ingekuwa ni miaka 10 bado ni kosa. Wewe ni binti wa Kitanzania, binti mwenye maadili, binti mwenye familia inayojielewa, wazazi tunampenda. Kwa nini picha kama hizo zinatokana na wapi? Oh, mambo ilikuwa tu mama ujana, sijui. Nikamwambia mimi sitaki kuona tena. Kwa kweli alikiri na sidhani kama anaweza karudia kitu kama hicho.
Yeah. Okay. Kimaadili inatakiwa binti labda kama yupo kwenye mahusiano na mtu amlete nyumbani, labda amtambulishe kama mchumba wake. Billnass alikuwa aishawahi kuletwa labda nyumbani kutambulishwa?
Hapana.
Yeah. Kwa hata nyie mlikuwa mfahamu.
Kwamba yeye na Billnass ni wapenzi? Si tulikuwa tufahamu.
Yeah. Okay. Baba, neno lolote kwa Nandy?
Ambacho namsihi Nandy ni kwamba aliona tukio ambalo lilifanya sisi tukaumia sana. Kwa hiyo katika muda huu ambao huyu yuko, ambapo sasa watu wamekuwa sawa, ajaribu kuepuka sana, asije akaingia tena kwenye mtego wote. Awe mwangalifu katika kazi zake, kwa sababu wa binadamu sisi huwa tuna mambo mengi. Kwa hiyo namsihi tu awe mwangalifu, awe na heshima, afanye kazi zake kwa kumshirikisha Mungu, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Naomba tu afanye vizuri, aendelee na muziki wake, atafika mbali.
Mshawahi kujutia Nandy kuwa katika muziki?
Tulijutia kutokana na hili kosa ambalo ili ambalo alilifanya, sababu hili kosa liliumiza watu wengi sana. Kuacha mimi binafsi kama baba yake liliniumiza sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea katika maisha yangu kwamba naweza kukutana na kitu cha namna hiyo. Lakini kwa kweli kitu kilichosaidia kwa sababu kitu kilichomsaidia Yeye Nandy, kwa sababu kile kitendo kilikuwa kimesababisha kufanya sisi mziki iwe ni basi. Yaani baada ya kile kitendo ilikuwa mziki ndio mwisho wake. Kitu kilichosaidia ni kwamba ni mtoto mwenye nidhamu, kwa hiyo tukakaa tukafikiria nyuma kwamba ni mtoto ambaye anaelewa, ambaye hana matukio, hana grupu, sio mtu wa ajabu ajabu. Kwa hiyo kile ndicho kilichomfanya tumwache aendelee na muziki. Lakini kile kitendo kilituumiza sana sisi kama wazazi. Yeah, hapa.
Havina maana kwako. Nandy ameshawaletea nyumba kama hivyo unasema amefurahia, akawaletea mjengo wazazi wake. Kwanza mshare na sisi furaha ambayo mlikuwa nayo baada ya Nandy kusema kwamba amewajengea nyumba.
Ni kweli ametujengea nyumba, ametupa kama zawadi. Nyumba tu nzuri kubwa. Kwa hiyo tunashukuru, ndio maana na sisi tumeamua kumsurprise kwa kumtangazia hii nyimbo yake. Yeye hajui wala hajatutuma. Sisi tumetokea tu wenyewe kwamba tumeangalia nyimbo gani kwenye album ili tuweze kuisambaza kwenye media ili na yeye kufanya kama vile kumpa nani, kumpa changamoto katika kazi yake.
Nyimbo gani ya Nandy ambayo unaipenda?
Aibu. Ninogeshe.
Mama,
Kivuruge.
unaweza ukatuimbia kidogo?
Ai.
Kidogo tu.
Umekuwa kivuruge, unavuruga sana.